Mashirika ya kijamii katika kaunti ya Trans Nzoia yanaitaka tume ya uchaguzi nchini kuanzisha uhamasisho kwa umma kuhusu umuhimu wa kupiga kura. Mashirika hayo yanasema vijana wengi wamekata tamaa wakilalamika kuwa viongozi wao wamekosa kutekeleza ahadi zao. Mwandishi wetu Collins Shitiabai anatuarifu zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Swale hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, licha ya baadhi ya vijana kujitokeza kikamilifu kujiandikisha kama wapiga kura, wengi wanasema kwamba wamekataa kushiriki katika zoezi hilo muhimu katika taifa hili kufuatia wale baadhi ya viongozi ambao walitoa ahadi zao kwamba watatekeleza maendeleo lakini hawajatekeleza. Sasa wanasema kwamba haoni umuhimu wa kushiriki katika uchaguzi. Ni swala ambalo limefanya baadhi ya mashirika ya kijamii hapa katika kaunti ya Trans Nzoia kuitaka tume ya uchaguzi nchini kuhakikisha kwamba inaandaa zoezi la kuhamasisha umma umuhimu wa kushiriki katika uchaguzi, ndiposa wapate fursa ya kuwachagua viongozi ambao wataleta maendeleo katika maeneo yao. Hapa na mmoja some. Je, vijana na IEBC itumie mbinu gani kuhamasisha watu washiriki kikamilifu katika shughuli za kupiga kura?
Ningependa kusema IEBC imejaribu vilivyo, lakini imefeli tu kwa sehemu nyeti, sehemu ya elimu ya raia, voter education. Ningependa waweke rasilimali na waweze hata kuwa na mikakati ya kudumu ili waelimishe raia kuhusu kura. Kitu kingine mwafaka ningependa kuomba IEBC ni wafanye publicity. Watu wengi hawajui kwamba kukata kura inaendelea. Wawe na sera muhimu ya kufanya publicity kila wakati.
Je, sasa vijana ama wale ambao wamehamasishwa, je, watakuwa wataona umuhimu gani wa kupiga kura ama ni vitu gani ambavyo vinawafanya wasipige kura, wasishiriki katika uchaguzi?
Kuna masuala kadhaa inafanya vijana haswa wasikate kura. Vijana Kenya wana changamoto mingi. Changamoto ya kwanza ni ajira. Wanatafuta ajira na hawapati hiyo ajira. Na vijana, kitu kingine, wamechoka sana na viongozi, uongozi mbaya nchini Kenya. Ndiposa hawana mbio ya kukata kura. Na ningeomba niwahimize vijana kwamba ikiwa tutahitaji kubadilisha serikali ama munaona kwamba viongozi wamekuwa wabaya, kuna mbinu tu ya kutumia kura. Twaweza geuza, twaweza leta mageuzi kwa kutumia kura. Na hiyo ni himizo yangu kwa vijana, manake usipokata kura na kupiga kura, hatutapata uongozi yenye sera muhimu hapa Kenya.
Asante. Elias, je, unafikiri kuna hatua zozote za kinidhamu ambazo inatakana ichukuliwe wale viongozi ambao wanatoa ahadi na kisha wanafeli baada ya kuchaguliwa, kwa sababu hiyo ndio inaonekana imewafanya viongozi wengi kukata, vijana wengi kukata tamaa kupiga kura?
Kitu ambacho kimefanya tunaona kwamba kura haichukuliwi kwa wingi ama watu hawana nia ya kuchukua kura. Tumeamka mapema kwenda kupiga kura, ama vijana wameamka mapema kujitolea kwenda kupanga laini kupiga kura, lakini wakati wanapiga kura unapata ya kwamba kiongozi ambaye amemchagua hafanyi vile walivyotarajia. Wanaenda wakisema watatengeneza vijana kazi mingi, watatufanyia hii, watatengeneza mabarabara. Unapata kama sisi watu ya pikipiki tutangana sana pale ndani, barabara ni mbovu, hatuna hata njia vizuri za kupita, na ni kwa sababu ya wale watu ambao tumechagua wabaya. Lakini tukitaka vizuri tuchague watu, tutoke mapema, tuchukue kura sisi wote, wafundishe watu ni kwa nini tunaweza kuchukua kura. Tukichukua hiyo kura tutaweza kuwatoa wale viongozi ambao tunaona hawajatufanyia maendeleo, na tusichukue pesa kidogo kidogo.
Asante. Ni baadhi ya maoni kutoka kwa mashirika ya kijamii hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ambayo wanasema kwamba kuna umuhimu mkubwa kwa tume ya uchaguzi humu nchini kuhakikisha kwamba zoezi la kuhamasisha Wakenya umuhimu wa kuwachagua viongozi na kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao, ili kuhakikisha wanawachagua viongozi ambao wataleta maendeleo wala si maneno matupu. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai,